Nabii Kiboko ya Wachawi amekasirishwa na huyu shabiki ambaye alikuja katika live yake na kusema kwamba niombee nipate kazi. Yaani Kiboko ya Wachawi bwana alikuwa live akihubiri, huyu shabiki akawa amekuja pale na kusema kwamba naomba uniombee nipate kazi. Hapo ndipo ambapo alimtibua Nabii Kiboko ya Wachawi. Kiboko ya Wachawi bwana akazungumza, oh, toka hapa, siwezi kuwa naombea kila siku kazi. Kwanza hapa sitaki watu ambao hawana kazi, hebu kwenda kule. Sasa nisiwe muongeaji sana, inaomba nikuwekee video clip hii ya Kiboko ya Wachawi akiwa anamjibu huyu shabiki ambaye alikuja live ya Kiboko ya Wachawi na kuomba aombewe kuhusiana na swala zima la kazi ama aombewe yeye kupata kazi.
Mimi sio baba yako, toka hapa pumbavu. Mimi sina watoto wenye hawana kazi, hawana pesa. Toka hapa. Toka nisikuone tena hapa. Na usirudi tena. Ni block kabisa usione niona. Pumbavu zako. Kamlilie babako, kutoka hapa. Ndawazimu. Tumeshachoka bwana. Tumeshachoka. Kila siku sina kazi, kila siku sina hela. Kila siku wewe utapata kazi siku gani? Wewe utapata hela siku gani? Mtoke hapa, mtoke hapa, sitaki kuwaona. Mimi nabaki na wale wenye mko na kazi kidogo. Ndio mgani mpambane, amwangae maisha magumu, tunawaambia maisha magumu kila siku. Pambaneni, hamtaki. Pamba kila siku muombewe tu. Siombee mtu mwenye hana kazi, siombee mtu mwenye hana hela. Toka nikikuona hapa huna kazi, huna hela. Hawalai. He, utanikumbuka. Ndio wazimu, ona kichwa yake kwanza ilivyopinda ienda upande mmoja. Mmekuja duniani kutuhangaisha, kutusumbua makelele kila saa. Tuletea ujinga ujinga hapa. Kikona tu hapo naendekeza ujinga na kublock. Kaangalia live ya babako, toke kwa live yangu.